Vita ya Gachagua na Ruto kimeramba nchi bwana. Wao wanapigana lakini wajui bei ya mkate pesa ngapi. Wao wanapigana lakini wajui bei ya unga iko pesa ngapi. Wao wanapigana sisi waskini hapa tunaumia. Eh? Tunaumia saa hii. Ukienda Haya, leo msema kesho ni muongo leo. Leo tunangojea mahakama ikate kesi vizuri, tujue mbivu na mbichi, tujue anaenda nyumbani ama tabaki kwa ofisi. Sisi tunataka sisi kama wananchi wa chini ni maendeleo. Kwenda kwa Gachagua nyumbani ni wao na Ruto kule mbele mbele. Mimi hapa nataka kula, hatuna kazi, ajira hakuna. Umesikia? Hapa kuna kazi. Kwa hivyo jaji, leo mkikata kesi mkase kesi yenu kule mbele mbele, tujue mbivu na mbichi iko wapi. Hapa chini sisi ni maendeleo tu, na Kenya ikuwe na amani. Kitu muhimu kwanza ikuwe na amani. Kesi ikikatwa vibaya kwa Gachagua, mkubali tu. Kesi ikatwa kubali kwa Ruto, tu tukubali Kenya isonge mbele, isonge mbele, tukuwe na amani. Hakuna kitu muhimu kama amani. Muhimu kama amani. Niliona vita kule South Sudan mwanangu, vile watu walikuwa wanapigwa, watu walikosa amani, watu wanauliwa. Hakuna kitu muhimu kama amani. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tunaona kesi ikatwe, na ikikatwa tukubali matokeo. Hata Raila alipeleka petition lori nzima, na tukakaa chini tukiangalia hiyo petition lori nzima, tutapata haki, lakini mwishowe dismiss, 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 na tukakuwa na amani na amani, amani. Kuna mtu anasema ya kwamba nikitoka hapo, mtu alisema Ruto is one term president. Ruto is one term president. Kuna mtu alinukuu hiyo maneno. Sawa, hata Trump alienda term moja. Hata Ruto akienda term moja, kwani kigeni? Kama Trump mwenyewe ndio pesa, kila kitu ndio mafia, na alienda one term. Sembuse Ruto akienda nyumbani potelea mbali. Raila pia akienda yu kikishindikana, sisi tunataka hapa chini tunataka maendeleo, maji kuwe, hospitali, shule boresho vizuri, tukuwe na ajira nzuri, yaani tukuwe na kila kitu kuwe sawa. Hayo vita za watu wakubwa kubwa, sijui Gachagua na Ruto, haitusaidii lolote. Hiyo ni yao mbele mbele huko. Kwa hivyo mimi kama kuna kulala, tunasema tunaomba amani na amani kuwe. Hata Gachagua ambiwe aende nyumbani, sisi tunasema amani ikue katika Kenya hii. Tunatangaza amani. Hata ambiwe aende nyumbani akule omenamo ama aende kule Muthokoi. Eh? Aende kule Muthokoi. Eh? Na mimi nasema ya kwamba hata Wakikuyu wamefurahi wenye walikuwa wanamwagua Muratina huku pombe zao. Sasa wamefurahi, hata sio wanafurahi tu kutudanganya tu, lakini wanafurahia Gachagua aende nyumbani. Kwa sababu Gachagua alimwaga pombe yao, na pombe ninafundisha from mtu class nursery mpaka university. Wanafurahia tu kufunika macho tu. Sisi tunakata kesi, kesi kikata Gachagua ni nyumbani. Tuwe na amani na amani na amani, kuwe amani mpaka milele milele, kuwe na amani. Eh? Mtu mmoja asiharibie watu milioni 28 amani. Ikuwe ni mtu mmoja akienda nyumbani aende, kama atakaa pia akae. We don't want to know, we don't want to care. Sisi tunataka maendeleo iendelee na tukue na afya nzuri na tushibe, tuweke chakula kwenye meza. Saa hii hata hatuna pesa, hakuna chakula. Ukienda kutafuta kazi, ukienda kazini unatoka na 50 na 100, lakini wakati wa uhuru ukienda kazi unatoka na 2000, 3000. Saa hii hata pikipiki siku hizi hata tupandi. Saa hii tunatembea na mguu, sababu hiyo pesa ya kukula peke yake umetoka na 150, 200. Utapanda pikipiki ama utakula? Saa hii hata maji hatununui kule nje siku hizi kama kitambo. Saa hii tunabeba maji kwa mkoba wetu, tunatoka na maji kwa nyumba. Kwa sababu hali si hali, kimeturamba bwana, kimeturamba saa hii. Hii mambo vita ya Gachagua na Ruto kimeramba kila mtu. Saa hii bodaboda ilikuwa inabebanga 50. Saa hii bodaboda inabeba mpaka 20. Saa hii hakuna pesa. Mtu anakuambia mimi kuna 20, kama hutaki wacha nitembee. Wewe pia unaona kwa sababu umechoma mafuta unachukua. Hali si hali bwana. Mama nyanya anaenda nunua nyanya crate nzima. Crate atakana mtu faida. Nyanya amekubali kuchukua nyanya tano shilingi da, ati dala. Kwa sababu kimemramba, watu hawana pesa. Watu Sasa anapika chakula hata bila nyanya, bila tomato. Bora sasa kama mafuta ya uta ya 20 kwisha. Hali si hali bwana. Mambo imekuwa segemnege bwana. Eh? Hata wenye walikuwa wananunua gari kitambo na walikuwa magari zinanunuliwa. Sasa hata mabroka siku hizi wa kubroka watu siku hizi hakuna bwana. Eh? Pesa ikicirculate bwana, kama kuna amani pesa ikicirculate, hata maskini anakuwa na pesa kwa mfuko. Sasa hii mtu anarudia nguo moja, nani sasa ndio boutique kununua nguo ya bei ghali sasa hii. Sasa hii ni mambo haya, sasa hii nguo mbao mbao 50 mbao mbao. Ukiona mnanunua nguo ya 800 kwenda mbele, ujue jamaa huyo kuna pesa inaingia vizuri. Watu saa hii hata si ndani saa hii mtu anavua wash and wear saa hii, atatoa pesa gani ya kununua nayo boxer kule? Hakuna. Atanunua boxer ama atakula. Wewe tuseme tu ukweli bwana. Wacha niongee, tufunguane moyo. Kenya tuko gumu, haki ya Mungu tuko ngumu kweli kweli. Hii raundi serikali ya Ruto na Gachagua tuko ngumu kama mkia punda. Tuko ngumu kweli kweli, maisha imekuwa ngumu. Sasa hata wenye wameoana saa hii watu sasa wanafukuza mabibi zao kwa sababu kila siku bibi anataka umwachie 200. Wewe ukienda kazi, kazi hakuna. Unaona unazurura kule town, ukirudi unataka pia bibi akupatie. Bibi atapiga malaya, akuleta nyama kwa bibi, utamuuliza hii chakula imetoa wapi? Kwa hivyo sasa hii vita ya Gachagua na Ruto kimeramba nchi bwana. Wao wanapigana lakini wajui bei ya mkate pesa ngapi. Wao wanapigana lakini wajui bei ya unga iko pesa ngapi. Wao wanapigana sisi waskini hapa tunaumia. Eh? Tunaumia saa hii. Ukienda hospitali, hospitali yenyewe waweza kupatiwa dawa moja ama mbili, zingine unasukumia kwa chemist. Pesa chemist, pesa ya chemist utatoa wapi? Eh? Utatoa wapi jamani? Kwa hivyo saa hii sisi wa Kenya nawaambia hii vita ya Gachagua na Ruto haitusaidii lolote sisi maskini wa chini. Kufukuza Gachagua akae kwa ofisi asikae, hainisaidii mimi lolote, haisaidii Mkenya yote lolote. Sisi hapa Kenya tunataka hivi makampuni. Saa hii kuna mambo za saa hii unakuta saa hii watu wanaenda Qatar, watu wanaenda Arabuni, watu wanaenda Dubai, atuenda kutafuta kazi kule, ili hali hii Kenya yetu tuko na makampuni nyingi ambayo yatakana ifufuliwe. Tuko na Kicomi, tuko na Ramisi, tuko na Webuye, tuko na sasa kwenda hata mimi mwenyewe maisha yamenishinda mpaka natamani niende wapi? Niende nchi za nje. Lakini ukienda pale kwa agent unaambiwa kwamba toa 100,000 ndio upate kazi ya kwenda Arabuni. Mimi mwenyewe hata shilingi 10 sina. Kwenda Arabuni peke yako unaambiwa toa 100,000 ama 200,000 ndio upate kazi. Kwa hivyo mimi kama Mkenya, vita ya Gachagua na Ruto haitusaidii lolote. Bado mimi nasema, nasikia Mount Kenya nasema, oh, mtoe sijui Gachagua, sijui Gachagua, oh sijui nini. Bwana, haitusaidii lolote. Sisi tunataka ajira nzuri. Eh? Jinsi nilikuwa navaa ya 1200. Ona jinsi haina navaa. Na jinsi ya 500, jinsi ya 200, 250. Kwa hivyo mimi naongea kama Mkenya. KIMETURAMBA. KIMETURAMBA. Leo kwa nyumba ukienda bila chochote kubeba, bibi hata kwa kitanda na kunyima. Huna lolote. Hakuna amani kwa nyumba saa hii. Watu wanawachana saa hii, hii wakati wa Ruto na Gachagua. Watu wanawachana, maisha yamekuwa magumu. Kuweka chakula kwa meza saa hii hakuna. Hakuna kabisa. Kwa hivyo tutaelekea wapi sisi wa Kenya kama itakuwa ni hivi? Kenya tunaomba hivi. Ma investors tafadhali, pia ma investors kuja penye kuna kelele ama kuna kwenye vita. Ma investors kuja. Kama tunaweza kukuwa na amani, tunaweza kuwa na pesa. Wakati wa corona pesa tulikuwa tunapata free. Free wakati wa corona tulikuwa tunapata pesa free. Pesa ziko lakini zimefichwa.